Atongoria kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmakomithĩtie ciĩko iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia maabitha a borithi gũkorwo makĩũraga andũ matarĩ na mahĩtia, na kũrĩa Boniface Kariuki ũrĩa nĩ mũikari wa kaunti ya Murang'a na arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 22 ararathirwo nĩ abithaa wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi. Atongoria nĩmorĩtie maabitha a borithi kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gwetha kĩhoto kĩa Boniface na abithaa ũrĩa wagerire ngero ĩno akorwo agĩtacũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho.
To our police officers, can we stop using excess force on civilians who are not even armed? It is very unfortunate that young man Boniface Kariuki, ni wa hapa Murang'a County. We want to condemn that act and we want to request the IG of police ahakikishe kwamba huyo kijana, huyo askari amepelekwa kotini na amepata mashtaka yake.
Juzi tumeona kijana anaitwa Ojwang kuandika kitu kwa social media, anatolewa uhai. Jana tunaona kijana anauza, mwanabiashara tu wa miaka michache sana, 22, anauza masks, anapigwa na risasi kichwa kwa makosa nothing, hakuna makosa alikuwa amefanya. We want to request everyone in government, you must respect the lives of Kenyans. And the work of government is to protect the lives of Kenyans. It is not to harm Kenyans.
Kwa hivyo tunaomba serikali imepata jina baya sana kuanzia kitendo ambacho kilifanyika cha Ojwang, hii imefanyika jana ya Kariuki. Tunawaomba serikali ionekane ikichukua hatua kwa wale watu wanafanya hizo vitendo. Juu wakiendelea kufanya alafu wanaachiliwa wanaenda kotini, hii kitu itaendelea and Kenyans will never be safe to anybody.
Riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya.